Okay, sasa mchezo kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates ulikuwa na mambo mengi sana, na kila wakati watu wamekuwa wakizungumza taarifa tofauti tofauti, na tumesikia kwamba kuna taarifa ambazo zinapita sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini taarifa hizi zinasema hivi: zipo ripoti kuwa CAF imepanga kufanya uchunguzi juu ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Meneja wa klabu ya Orlando Mlanda alidai kuwa VAR ilizimwa katika mchezo huo ulichezesha siku ya Jumapili. Sasa hii ilitokana kwamba ile penalty ambayo walipata Simba kupitia Bernard Morrison, kwamba wengi walisema kwamba haikuwa penalty halali, lakini mwisho wa siku wakaenda mbali kusema kwamba VAR ilizimwa, na wengi walizungumza mengi sana, na walisema kwamba Simba wameonekana wakicheza vizuri nyumbani, kwa maana kwamba wakicheza vizuri na marefa, pengine benchi ufundi na viongozi mbalimbali ambao wanakuwa wanasimamia hiyo michezo. Lakini mwisho wa siku Simba walipata ushindi wa bao 1-0. So kitu ambacho kipo sasa hivi kwamba CAF wanachunguza kwamba kweli hizi tuhuma wanazosema kwamba VAR ilizimwa ni kweli ama la, na kama itabainika ni kweli, basi hatua zingine za kisheria zitafuata kwa baadhi ya watu ambao walifanya hicho kitu. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.